Hatimaye promota ambaye huwa anaandaa show za Rayvanny pamoja na Mbosso huko nchini Canada, maarufu kama PCK, ambaye watu na kutaka sifa za kipuuzi wakati maisha yake yenyewe yanapumulia oxygen, uwezo wa kupata hiyo dola 4,000 autoe wapi? Na kingine, Mbosso hakuwa na show Toronto, but show ya Mbosso ilikuwa Vancouver, na wala Mbosso hajawahi kwenda kwenye klabu yoyote ile hapa Canada. Ila mimi nataka nimfundishe sheria kihalali kabisa. Kuzuzana, acha sheria ifate mkondo wake na atapata funzo next time. Ina maana hapa inaonekana PCK anataka kumchukulia hatua za kisheria kijana huyu ambaye anaonekana kumchafulia jina lake, kumharibia pia brand yake ambayo amekuwa ameitengeneza kwa muda mrefu, brand ya kusimamia show mbalimbali za wasanii, kuandaa show pia pamoja na kuzisimamia mpaka zikamilike, hususan katika wigo wa kimataifa zaidi. Alikuwa ameandaa show ya Rayvanny, Vanny Boy Chui pamoja na Mbosso huko nchini Canada. Rayvanny ilikuwa perform tarehe 6 mwezi wa 7 katika jiji la Toronto, mji mkuu wa Canada. Lakini pia kwa upande wa Mshedede, Mbosso Khan yeye alikuwa perform katika jiji la Vancouver huko nchini Canada. Maoni yako ni nini kufuatia hichi ambacho amekiongea PCK? Mtazame hapa namna ambavyo anaongea kwa hisia za uchungu na kukaripia kile ambacho kimeenezwa na kijana huyu. Mimi ni Mausha Prasa and this is VOTNT. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao wako Mwanza Town, mtaa Kaluta. Unaweza ukafika pale na kupata bidhaa bora kabisa mbalimbali kwa ajili ya kuremba maskani yako. Mazuria, makapeti, lakini pia kwenye upande wa vyumbani maduvet, mablanketi pia, bila kusahau neti za kisasa pia ni vitu ambavyo vinapatikana pale. Wako mtaa Kaluta, fika posta, tembea hatua kadhaa mbele, ingia mkono wa kulia kama unaelekea mtaa wa Lumumba, liko bango kubwa pale limeandikwa Mama Sabrina Fashion. Bye bye.
Ndugu zangu, nilikuwa nataka nijibu hoja inayoendelea. Nilikuwa naomba waandishi wa habari wote wa Tanzania na media zote kwa ujumla. Kuna kijana mmoja hivi kwenye mitandao yuko naongea eti yeye alimlipa Mbosso, alimlipa Rayvanny kwenda kwenye klabu sijui ya Mama Samia nini. Kitu naweza kutaja tu, hiyo kijana ni mwongo. Ni mwongo na ni mtu anapenda sifa sana za kuongea maisha ya watu. Ni mtu anapenda sifa kuonekana wakati hana kitu, is nothing. Ni nothing kabisa. Mimi ndo niliyemleta Rayvanny Canada. Mimi ndo niliyemleta Mbosso. Wote wanakuja chini ya kampuni yangu ya PCK Entertainment. Ni kampuni iliyosajiliwa, inafahamika na serikali, inalipa tax, ina ofisi, sio zile kampuni za kwenye simu. Sasa ukijana anaendelea kuwachafua kwa kutafuta kiki, sijui anaendelea kuchafua watu kwa kutafuta kiki, na nyinyi waandishi wa habari mnataka kuriposti kuongea vitu ambavyo make sense. Ile klabu siku tulienda pale, mimi nilienda kwa lengo la kutangaza show, hakuna aliyelipwa. Mbosso kwanza mimi ndo nilimwomba Mbosso twende. Nilimwomba Mbosso twende. Mbosso alikataa kwenda kutokana na hawezi, kwa sababu alikuwa hajaongea na uongozi wake. Lakini Rayvanny nilienda naye kwa sababu Rayvanny alikuwa na concert naye, na ilikuwa katika njia ya kutangaza concert, kufanya promotion ya concert. Na nilipofika pale nilikuta ile artwork imewekwa kama vile kutangazia watu kwamba kuna wageni ambao watakuja hapa. Na ile picha mimi nilipofika niliwauliza kwa nini mmeweka sura ya Mbosso hapo? Niliuliza swali. Mwenye club ambaye ni Mwarabu mmoja hivi Muhindi akanambia PCK sijui kwa nini ilikuwa hivyo, but ndio imeshatokea tu, acha. Nikaacha. Na pale hatukukaa sana. Baada ya muda nikamwambia Ray tuondoke, tukaondoka. Kwa hiyo Huyo mtu anavyoongea eti sijui alimlipa Ray, alimlipa nani nani, ni uongo. Yaani ni mtu ambaye maisha yake yenyewe ni magumu kuliko mnavyojua nyinyi. Uwezo hata wa kupata hiyo pesa hana. So mimi huwa sipendi, ni mtu ambaye nilimkalia kimya kwa muda mrefu, lakini naona is like anataka tufikishane pabaya, kwa sababu anachokifanya anaharibu jina la kampuni yangu mimi, kwa sababu hao watu wanakuja chini yangu mimi. Unaona, mimi naweza nitakachokifanya ni Canada, kuna sheria. Kama anataka kucheza na sheria ya nchi aendelee, lakini kuna sheria na sitokuja tena kumjibu. Nimerekodi hii video ili mjue kinachoendelea. Sitokuja tena kumjibu, lakini nataka nifate sheria kuhakikisha nalinda heshima ya kampuni yangu na kulinda heshima ya wasanii wangu. Wasanii wangu mpaka leo wapo hapa, wapo chini yangu mimi. Mimi ndo nawahudumia kila kitu. Yeye hata uwezo wa kumlipia msanii hoteli hata ya dola 200 hana. Anakuja tu kwenye mitandao yuko anachafua watu, anachafua watu bila hata sababu. Kama ni kutafuta umaarufu wa mitandaoni nini nini, watu watafutaji umaarufu hivyo. Tafuta umaarufu kwa njia zako binafsi bila kuchafua mtu, bila kuongelea mtu. Tafuta umaarufu, fanya kazi. Fanya kazi, utakuwa maarufu, lakini usitafute umaarufu kwa kupitia jina la watu kuchafua watu kabisa. Ndugu